Unajishaua, unaniangalia, niangalie hivyo hivyo, sogea uone, nakutia konzi hili, nakutia konzi moja. Mtoto gani? Mtoto mtukutu, mtoto hausikii, mtoto gani unakuwa na shepu ya mkojo? Pumbavu, unajifanya kisiki cha mpingo, eti wenye shoka wameshindwa, eti ni kijana panga najisumbua. Sasa mimi ndo kipombogo, sishindwi na kitu. Wewe si ndo Samaila? Mimi ni kipombogo, nalala na wewe mbele. Utaenda kusema mbele ya safari, jamani, nasikia joto mwenzenu, nitweni, nasikia joto. Nalala na wewe mbele, unasumbua shirika wangu, si ndio? Mimi sio mtu wa mchezo.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Mambo. Mambo.
Poa. Umenijuaje? Kwa sababu ni muda mrefu sana.
La mwewe. Yaani mimi mtu nikiwahi tu kulala naye hata usiku wa manane nikiamshwa nitamjua tu.
Ya kweli.
Yaani nikusahau wewe naanzaje sasa? Niambie.
Blaza, samani kidogo. Nasubiri kwa hapa.
Hamna shemu, wewe bakia tu, hamna shida.
Ah, hamna, usijali, nipo hapa nasikilizia.
Ndio.
La mwewe, sikiliza nikwambie. Mimi mwenzako nyumbani na matatizo na mume wangu. Kwa hiyo hivi nilivyoonana na wewe hapa, naona kabisa wewe utakuwa njia mojawapo mimi ya kuniliwaza, ili mradi uniweke sawa kimawazo. Sio sawa mambo tuelewane sasa hivi.
Nipo na dogo pale, kuna sehemu tunaelekea. Cha msingi mimi naona tu unisaidie namba yako alafu tutawasiliana.
Kwani kuna shida gani? Yule si utamkuta tu muda wote bana. Twende bwana nyumbani. Si unajua muda mrefu.
Kwambie kitu. Ungenipa tu namba zako za simu tuwasiliane. Nakuomba lakini. Sawa?
Hebu ngoja. Mimi sitaki tuwasiliane. We tuende kwanza nyumbani. Tukishatoka kule, kama vipi mimi nitakusindikiza kunakoenda. Lakini mimi sitaki tuwasiliane, nataka tuende wote nyumbani.
Dogo
Eh.
Baadaye basi acha nitoke, tuna shemeji yako.
Kwa hiyo
baadaye. Tuanze.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na. Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili.
Unaona kama umepagawa eh? Kwa unakimbia kimbia ovyo.
Mimi kuna mtu ananikimbiza, naenda kuambia toka asubuhi na kwambia kanishikilia hata kuniacha hata nini yani. Kamanda nisaidie bwana.
Wewe unakula ngida. Unakula ngida.
Hapana, situmii hivyo vitu.
Juu. Sikiza nikwambie. Naitwa Afande Saruti. Mtaa mzima unanijua. Mimi ndo Afande Saruti, sawa? Hakuna mtu yote kunitisha, sawa eh?
Sawa kamanda.
Nyosha mikono. Nyinyi ndio vijana mnavuta bangi. Uchumi wa nchi unashuka kwa ajili ya vijana nyinyi.
Hapana, hivyo vitu situmii kweli. Hapana kamanda, mimi situmii hivyo vitu. Situmii mimi.
Utumiwe.
Eh.
Ah! Unavuga mchicha? Wewe unavuga mchicha? Eh? Ah, ngida, ngida, ngida.
Sikia bwana kamanda bwana, unaona hizi nywele si maniga ndo tunafuga yani. Yaani ukiwa hivi yani ndo fresh respect yani maskani unatula nini fresh yani. Sio kwamba nimefuga nywele mimi natumia tu chochote mimi askari wangu. Sio mimi kweli tena.
Wewe maniga unaita mimi maniga? Afande Sauti mimi ni kwa maniga, si ndio?
Hapana kamanda wangu, nielewe tu, nisaidie basi.
Sasa wewe leo kwa kuwa toka asubuhi sitapata kitoweo, wewe utakuwa kitoweo changu. Nataka leo nipandishwe cheo. Mguu wako mguu wangu mpaka kituoni leo. Sawa?
Kituoni vipi sasa kamanda wangu? Unanipeleka kituoni sasa kwa ajili gani sasa kamanda wangu eh? Sikia bwana, shika bwana mpaka dakika hii bwana. Mtu mzima bwana, vipi unapelekana kituoni? Shika basi.
Wewe.
Nini sasa?
Wewe unanipa rushwa? Unanipa 3,000. 3,000. Eh? Mimi napenda sababu upewa 3,000. Kijana. Mimi napenda sauti, sawa? Sikiza nikwambie. Unyama au sio?
Fresh.
Alafu kijana wewe ujue mshikaji wangu sana ujue. Sawa? Ila acha nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana vijana kama nyinyi. Vijana ambao mnapenda kujiongeza, sawa? Wewe ndio mshikaji wangu sana. Alafu mimi sikupeleka kituoni bwana. Sawa? Nenda uniambie maskani yenu ipo wapi?
Maskani yangu mimi iko pale mtaa wa Farasi. Unapajua pale?
Pale mtaa wa Farasi pale, juu pale.
Pale pale, yani pale pale yani.
Basi imeisha. Sasa sikia nikwambie. Pale mimi nitakuja. Ila sikukamati, sawa? Nitadili na wengine hao. Ila usiwaambie kitu, sawa?
Hamna noma.
Wewe mwanangu, sasa usikimbie sasa, usijali, sawa? Au nikokee ulinzi?
Hapana.
Eh?
Nitafika.
Nikokee ulinzi, sema. Wewe afande Sauti.
Bwana kamanda.
Wewe mwanangu wewe.
Saluti.
Fresh sio? Nenda.
Baridi.
Vijana kamando tunawapenda. Jeshi la polisi linaniamini mimi. Shenze. Takuja maskani yenu hapa.
Hey, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, mbona hapa?
Namtafuta Samaila mwanangu. Kaondoka na begi la Lamwewe pale nyumbani, kasema hamtaki Lamwewe pale nyumbani. Sasa nilipokuwa namfuatilia patatu sijui amenipotelea wapi.
Samaila hataki kumuona Lamoe nyumbani?
Ndio.
Du. Ila Lamoe mimi nimekutana naye. Na nimemkuta na begi lake.
Basi kama umemkuta na begi lake na maana utakuwa umeshaonana.
Lakini Samaila unamdekeza sana mama.
Sasa namdekeza nini tena mwanangu na wewe? Eh?
Sasa ana maamuzi gani ya kusema eti hamtaki kumuona rafiki yangu mimi?
Si unamjua tena mwana mdogo wako na wewe. Mambo yake.
Mimi nikimuona leo atanitambua.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Habari.
Nzuri.
Habari yako?
Bwana salamu somwe bwana. Sawa, na mimi songe na wewe mimi nonge na wewe bwana. Kwani semaji? Huyu nani?
Wewe wa nini? Unaandikisha sensa? Unataka kumjua ili iweje? Sasa nisikilize. Nimepata penzi jipya. Sina shida tena na mpumbavu mwenzio. Ikiwezekana sio yeye tu, hata wewe.
Bwana wewe. Kwani kuna watu wanachagua? Wewe umechaguliwa bwana. Kusema kweli tu, huyu hajaendana na wewe bwana. Sawa, huyu wenyewe muonekano wake ndo kama msukule. Ba! Mbele endi, nyuma ndo kabisa.
Tena ukome. Mpenzi wangu mimi sio msukule. Nikwambia kabisa msukule wewe na wewe mpumbavu mwenzio. Anaoniacha mimi mwanamke mwenye muonekano wangu kwenda kwa Bianca. Nani msukule kati yetu?
Nimechelewa, mimi sompea tu. Mimi Makonde. Leo leo jeshi. Ndo mimi sawa.
Unaponijua mimi. Ni mtu wenyewe ataeleweki. Ina maana wewe umemwacha rafiki yangu tayari.
Inaonekana hayuko sawa.
Hayuko sawa kweli? Mwangalie miguu yake.
Mimi kweli sipo sawa. Mimi michezi tena kitambo umechelewa kugundua. Mimi nitajiua kama Zuchu Zuchu. Ba, una wewe mimi sina kifua bwana. Mimi kifua sina. Huu ujumbe. Acha nimunye tu. Manila umemunya.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
Kijana, sikiza nikwambie wewe.
Naam.
Mimi siamkiwi. Sawa?
Heshima yako asante. Saluti.
Safi. Sikiza nikwambie. Kwanza nikikuangalia na kuona wewe ni wakuja wabushi bushi wewe.
Ni kweli afande. Umejuaje? Yaani na siku ya tatu hapa mjini kweli. Yaani nashukuru sana. Si unajuaje? Yaani nyinyi kweli mnastahili kweli kazi.
Unajua sisi maafande ni full package sisi. Tunasomea kila kitu sisi. Kwa nikikuangalia juu mpaka chini, nikupandisha, nikikushusha, nikukulamba, nikukulambita, na kuona kabisa wewe ni wakuja wewe, wabushi kabisa wewe.
Nashukuru sana kukutana na wewe. Na matatizo.
Hayo matatizo ndio nayataka mimi hayo.
Bwana, unajua nini afande, mimi inaniuma sana. Kuna dalali moja kanidhulumu mimi, anaitwa Zuchu. Kanidhulumu kweli milioni 7. Eh? Kanikodisha chumba ambacho kina mtu ndani. Hivi kweli afande, kweli hii inastahili kweli?
Unaibiwa na Zuchu, Zuchu wa kiume. Huyo Zuchu wa kiume namtaka mimi nimuone. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masumbuko kutokea Shinyanga huko.
Nisikilize Masumbuko. Inaonekana jina lako ndio linakupa tabu sana hapa mjini. Sawa?
Ndio.
Masumbuko anatakiwa kupewa binadamu. Jina la Masumbuko anatakiwa kupewa panya. Panya ndio anaitwa Masumbuko. Sawa?
Wazazi wangu ndo aliko. Sio tunakuta majini natwaga sanga malina kwa wiki wewe takinehe.
Unatukana?
Ah, hapana, yaani namaanisha jina tumelikuta kwa wazazi.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa.
Huyu mwanaume malaya eh? Kwa hiyo unavyoniangalia mimi tunafanana kweli? Halafu unanijua vizuri kweli wewe? Sasa subiri. Muda wote nahangaika naye huko kumkokota. Mpenzi wangu wa zamani anakimbia kwa ajili yako. Unanijua vizuri kweli wewe? Sasa subiri.
Kwani tatizo gani dada?
Nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, ah. Nafsi mpya, oh.
Sikiliza wewe kijana. Nakufanyia kazi yako. Angalia maokoto hapo na shilingi ngapi?
10,000 tu nimebakiwa nayo afande.
Wewe mpumbavu sana, unatoa mihela kibao unabaki na 10,000. Una akili wewe? Kichwa chako kina box iko. Leta 10,000 nikusaidie mimi kutafuta.
Ah, kwa hiyo mimi sasa tabaki na ya kula au
Nisikilize nikwambie. Wewe leo utashinda na njaa. Na kuhusu kulala utakuja kulala kituoni, sawa eh? Nipe 10,000 ili nifanye mazingira ya kumtafuta tafuta vizuri, sawa?
Nilale kituoni, yani pale wanapokaa wafungwa au wapi?
Mimi nina chumba changu kizuri kule.
Ah, sawa, asante. Nisaidie tu bana, yani elfu mwingine kamejikunja kunja afande. Ya, si nitakula nini?
Kamejikunja. Sasa kijana wangu, unaitwa Masumbuko eh?
Masumbuko ndio.
Wewe Masumbuko, kuanzia leo wewe utakuwa rafiki yangu.
Ndio.
Sawa?
Nashukuru sana yani, nashukuru.
Wewe Masumbuko, kuanzia leo rafiki yangu, sawa?
Ndio, nashukuru. Nashukuru.
Huyu kijana anijui vizuri mimi afande Sauti. Huu utawala wangu mimi afande Sauti, utawala huu wote wa kwangu, sawa?
Nashukuru sana kuachia wewe afande. Nyie ndo wenye nchi.
Wewe rafiki yangu, usipige magoti, wewe rafiki yangu. Masumbuko.
Ndio.
Wewe nenda, sisi tutakutana tu hapa. Sisi kama people, sawa? Tutakutana. Kijana wako.
Namba ya simu maana nishaingizwa mjini hapa afande.
Mimi afande, siwezi nikakuingiza wewe. Sawa? Atakuingiza mjini wewe mshamba.
Ni kweli.
Baadaye tutakutana na mtumia, nitakuwa nishamkamata. Wewe nenda saizi Masumbuko, nifanye kazi yangu. Sawa?
Sawa.
Hai. Huko.
Ah, huko.
Yeah. Who is guy? Hai.
Ndani joto mama.
Unajua Kipete, huyu Samaila ananiumiza kichwa, ananichanganya mimi.
Kivipi? Unajua mama, Samaila bado ni mtoto. Ila mimi naamini atarudi. Samaila mimi namuamini sana. Usikute saizi unamtafuta hapa yeye anacheza michezo yake ya kitoto toto.
Usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu.
Kipete, nimefuata mzigo wangu.
Ona
Sikia, wewe nenda, nitakuletea baadaye.
Baadaye? Sasa hivi niko ndo kaletea mzigo wangu.
Lakini si unaona niko na mama hapa.
Kwani mzigo huu mzigo gani mnaodaiana ambao mimi siufahamu?
Hamna mama. Haya ni mambo ya kawaida. Sikia kabisa. Wewe nenda, nitakuletea usiku.
Sikiza nikwambie. Nataka mzigo wangu. Na usiponiletea mzigo wangu leo nitakachokufanyia, hii nyumba hii utaona inawaka moto. Sio, umenielewa?
Sawa.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani.
Mama Chamsambo. Mama mpana kama shuka la amana, mama mwenye mapana yake. Haya, niambie, ulikuwa unawanga mchana mchana, unajisevia sevia tu, ulikuwa unaenda wapi?
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, Nafsi mpya oh,